Ambacho kinakupa hiyo kiu ya uovu.
There's something that's giving you that thirst for sin.
Lazima ujiulize nini kinakula, kwa nini, nini kinanifanya niishi maisha machafu?
Ask yourself, what is causing you to live a life of sin?
Kwa sababu Yesu anatoa ile pepo, analiambia pepo mchafu.
Jesus says, you unclean spirit, come out.
Maana yake pepo mchafu anakula vitu vichafu.
Unclean spirits eat dirty things.
Kwa hiyo hamu ya vitu vichafu ulionayo ni kwa sababu ya pepo mchafu.
The desire for filthy things is because of the unclean spirit.
Akitoka huyo pepo mchafu, anaingia Roho Mtakatifu.
When that unclean spirit leaves, the Holy Spirit comes in and your life has changed.
Maisha yako yamebadilika. Maisha yako yamebadilika.
Your life has...
Jesus. The name of Jesus
Let the power come upon you.
Nguvu ije juu yako
Christ. The name of Jesus Christ.
The mighty hey!
Jesus Christ. The name of Jesus
Jesus!
kwa jina
Hey!
Christ.
Yesu.
Fire!
The mighty name of Jesus.
Moto.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Panga viti, panga viti, panga viti.
The mighty name of Jesus Christ.
Arrange chairs.
The mighty name of Jesus Christ.
Panga viti.
Remove the chairs.
The mighty name of Jesus Christ.
Fire!
Moto.
Mighty name of Jesus. Cuts out the devil.
Hey!
Out.
K.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Everywhere. Fire of God everywhere.
Go!
Fire of God everywhere. Fire of God everywhere. Watenda kazi, kusanya vitu, kusanya vitu. Kusanya. Fire of God everywhere.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Mighty name of Jesus. We are judging by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Ishadabaradabai. Mezogobaradabai. Lekabazabradabai. Lebradozastadehida.
Pastors, the name of Jesus.
Radobozostavagadai. Makabazopregedadabai. In the name of Jesus Christ, by the power of the Holy Spirit, we are setting you free from every
The name of Jesus.
Tunakuweka huru mbali na roho za giza, mbali na ugonjwa, mbali na kila ugonjwa, uwe
demonic powers, from every sickness, from every disease, from every
Free!
huru.
illness, from every trouble.
Hey!
Mbali na kila tatizo, uwe huru.
Be free. Be free.
Uwe huru.
Be free.
Power!
Uwe huru
That
The name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
thing that is choking you, I command it to come out.
Na kiamuru kitoke.
The thing that is choking you is choking you, choking you.
Hicho kinachokukaba, kinakukaba, kinakukaba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The name of Jesus.
Abarabeosim parados.
I command it.
Katika jina la Yesu.
Come out in Jesus' mighty name.
Na amuru kitoke kwa jina la
Kabababababababa.
Come out of her.
Yesu. Toka mwachie.
Come out of her.
Toka mwachie.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Something is coming out of you.
Kuna kitu kinatoka ndani yako.
Something is
Hey!
Kuna kitu kinatoka
coming out of you. Come out
Kabalabante.
ndani yako.
in Jesus' mighty name.
Devil out.
The mighty name of Jesus
Shetani toka.
Your time is out.
Christ.
Muda wako umeisha.
The mighty name of
Your time is out.
Muda wako umeisha.
Jesus Christ. Out!
Your time is out.
Muda wako umekwisha.
Yes.
Ndio.
Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I command it out.
Go.
I command it out.
Toka.
Name.
I command it out of you.
Hey.
Fire.
Moto.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Fire.
Moto.
In the name of Jesus
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Christ.
Fire on you.
In the name of Jesus Christ.
Moto juu yako.
Out in Jesus' name.
Moto.
Let her free in the name of Jesus. I command it out. I command it out. I command it out. I command it out. Be healed from every.
Live up.
But those who are in secret classes will speak a lot.
Na huwa ni jambo la wazi kwamba Mungu huwa anazungumza.
And it's open that God is speaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anazungumza.
God is speaking.
Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu ametupa la kumiliki na kutawala, ukiliangalia unashangilia kwa haraka
This word that the Lord has given us to have dominion and possess. You just celebrate quickly,
kwamba namiliki na kutawala, lakini neno hili linaonyesha kila mmoja wetu lazima ukubali kuwa mtu hodari, lazima ukubali kuwa mtu mwenye nguvu.
but that I have dominion and I possess. But this word shows each one of us must be ready to be a strong person. You must be a powerful person.
Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila nguvu ya Roho.
Let me tell you something. No one can succeed without the power of the Spirit.
Ni either awe na nguvu ya Roho wa Mungu au nguvu ya roho za giza.
It's either you have the power of the Holy Spirit or the spirit of darkness.
If you don't have the power of light, it means you have the power of darkness.
Kama huna nguvu ya nuru, maanake una nguvu ya giza.
You cannot operate into the realm of prosperity and success without power.
Huwezi kufanya kazi Mungu wa mafanikio bila nguvu.
Without power. Lazima nguvu iwepo.
Power.
Sema lazima nguvu iwepo.
Say there must be power.
Sijakusikia, sema lazima nguvu iwepo.
Lazima nguvu iwepo.
Basi sauti yako sema lazima nguvu iwepo.
Lazima nguvu iwepo.
Basi sauti yako tena sema lazima nguvu iwepo.
Lazima nguvu iwepo.
Amen.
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 There must be power. Kwa sababu kumiliki kuna, kwenye kumiliki kuna kushindana.
To possess, in possession.
Kwenye kumiliki kuna kupambana. Haleluya, msaidie Mike. Kwenye kumiliki kuna kushindana. Na wewe sasa simama, simama sasa.
In possessing there is warfare.
Haiwezekani kwenye mkesha mtafsiri umekaa. Njoo kabisa hapa. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya mtafsiri.
Huyo ndo mtafsiri huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Mifungo hiyo, kazi ya mifungo. Sasa sema ndio.
Say yes.
Sema ndio. Unajua adui hataki usikie hichi kitu.
The enemy doesn't want you to hear this.
Kwa sababu nikwambie shetani ni mbaya.
The enemy is very wicked.
Maandiko yanasema Yesu kwenye Matendo ile 10:38 alikuwa
The Bible says in Acts 10:38, he was anointed by God with the Holy Ghost and power, and went round about, healing the sick and all who are tortured of the enemy.
amepakwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huko akiponya wagonjwa na wote walioonewa na Ibilisi. Ngoja nikupe tu maandiko ya kufanya usikubali kusinzia.
Let me give you scriptures for you not to sleep.
Maandiko yanasema Yesu aliwaponya walioonewa na Ibilisi.
The scripture says he healed those who were tortured by the enemy.
Kwa hiyo Ibilisi ni muonevu, ana uwezo wa kuonea maisha ya mtu.
The enemy is he can bully somebody's life.
Ibilisi ni muonevu, ana uwezo wa kuonea maisha ya mtu.
The enemy is a bully. He can bully people's life.
Maandiko yanasema Yesu aliingia hekaluni.
The scripture says Jesus entered in the temple.
Akiwa hekaluni akamkuta mwanamke mwenye kibiongo amepindana hivi kwa miaka mingi.
When he's in the temple, he found a woman bending like this, bending like this, for many years.
Kwa miaka mingi watu wamemzoea, pamoja ya kwamba amepindana, lakini anaenda hekaluni, watu wamemzoea.
For many years. A lot of people were used to her. He was going to the temple like this. People were used to her.
Yule mama aliyeinama anapendaga kusafisha pia kanisa.
The woman that is bending. And he came to clean the house.
Yule mama ana roho nzuri.
That woman has a good one.
Hakuna mtu aliyewahi kumsaidia huyo mama.
No one helped that woman.
Wote waliona jambo lake la kawaida.
Also, that is a normal thing.
Ndio maana kuna mtu hapa anaweza akaona sina tatizo, kwa sababu matatizo alionayo yamemfanya yeye kweli hana matatizo.
You can be here. You can say, I don't have a problem. Because the problem he has, they have made him to be having no problem.
Yeye ndio tatizo.
He's the problem.
Yeye ndio tatizo.
He is the problem.
Kiasi kwamba hajui kwamba ana tatizo.
He doesn't know if he has a problem.
Amepita kwenye kipindi kigumu mpaka amezoea.
Passed in a difficult situation and you're used to it.
Sijawekewa hata hilo andiko bado. Anaona ni maisha ya kawaida.
You see, it's a normal thing.
Anaona ni maisha ya kawaida.
You see, it's a normal thing.
Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke, umefunguliwa kutoka katika udhaifu wako.
Jesus Christ told the woman, you are delivered from your weakness.
Umefunguliwa kutoka katika udhaifu wako.
You're delivered from infirmity.
Mstari wa 17, Yesu anasema huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani
Verse 17, Jesus says, this woman that is a seed of Abraham, that Satan
amemfunga, amemfunga.
has bound her, has bound her.
Unajua mwanamke alikuwa na kibiongo kwa miaka mingapi?
You know how many years she was bending like this?
10 na ngapi?
For how many years?
10 na ngapi?
For how many years?
10 na ngapi?
For how many years?
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
The first year, the second year, the third year.
Shetani hajachoka.
The devil cannot grow tired to bully people.
Shetani hawezi kuchoka kumtesa mtu. Shetani hana huruma.
The devil has no mercy.
Hana huruma.
Has no mercy.
Kama prophet alitoa mfano hapa.
Just the prophet gave an example here.
Huwezi kulia kwa sababu umechinja kuku.
You can't cry because you slaughtered a chicken.
Ukichinja kuku huwezi kumuona kuku amekaangwa amewekwa mezani.
You can't see a chicken roasted and then you are weeping.
Ukaanza kulia, unalia, unaambiwa unalia nini, unasema wameua kuku.
Why are weeping? They kill a hen.
Unakula unafurahia, ni mtamu, unamsifia.
You eat and you enjoy.
Ukila ukichukua nyama buchani, huwezi kulia kusema unalia ukiona mapaja ya ng'ombe kwamba wameua ng'ombe.
When you take a meat in the butcher, you can't weep and say, why have they killed a cow?
Unafurahia, unakula ile nyama.
You are happy and you eat the meat.
Shetani hana rehema, hana huruma juu ya watu.
The devil has no mercy, has no compassion on people.
Usije ukafikiri kuna siku atachoka kukutesa.
Don't think he'll grow tired to bully you.
Bila wewe kuchukua hatua utaendelea kuteseka.
If you don't take a step, you continue to suffer until you say, now it's enough.
Ni mpaka useme sasa basi. Mpaka sasa hivi sijawekewa andiko.
I have not seen the scripture yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mpaka wewe useme sasa basi.
You have to say enough is enough.
Ni mpaka wewe useme sasa basi.
You have to say enough is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema ninaamini.
Say, I believe.
Ninaamini huu ni wakati wangu wa kuwa huru jumla.
I believe. This is my time to be delivered completely.
Ninaamini huu ni wakati wangu wa kuwa huru jumla.
This is my time to be healed completely.
Sasa utakuwa kusema ninaamini huu ni wakati wangu wa kuwa huru jumla.
Say, I believe. This is my time to be free completely.
Luka 13 mstari wa 16, maandiko yanasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Luke 13, verse 16. The scripture says, and this woman, that was the seed of Abraham, that the devil has bound her for 18 years, was she not supposed to be delivered in the Sabbath?
Sikiliza, anasema shetani alikuwa amemfunga.
Listen to me. Says Satan bound her.
Shetani amemfunga.
Satan bound her.
Watu wanasema amezaliwa hivyo, alizaliwa hivyo.
They say she was born like this. She was born like that.
Mwaka 2018 kijana mmoja anaitwa Mathayo kule Manyara alikuwa anasoma form 4, ana akili darasani.
In 2018, one young man called Matthew in Manyara was in Form 4, was very bright in class, and became mad, became crazy, dropping saliva.
Ghafla akawa kichaa, ghafla akawa taira, mate anashuka mdomoni, viungo vikajikunja, akakaa hivi,
And his
imejikunja viungo vyake, amekaa hivi kiwete kabisa, mate inashuka.
hands were like this, lame, and saliva dropping.
Mama yake akasikia kwamba tunahubiri, akamleta, tukaweka mkono juu yake, hakuwa mna kitu kilichoonekana kimebadilika.
And the mother heard that we were preaching and brought him. We laid hands on him, and nothing changed.
Walipofika nyumbani, akaonyesha tabia mpya ambayo alikuwa hana.
When they reached at home, he showed a new habit. Never had that habit.
Akaanza kufanya fujo, anapiga watu, anarusha ngumi.
He began to kick people. He's throwing, and they tied him.
Wakamfunga kamba, wakamleta ofisini, wakasema, mtumishi, mlipomwombea hali imekuwa mbaya.
They brought him in the office. Said, man of God, when you prayed for him, the situation is strange.
Tukamwambia mwekeni hapo.
Said, put him there.
Anashusha mate, amekuwa taira.
He dropping saliva. He was become mad.
Tukaweka mkono, tukaomba tu kama dakika 20, yule kijana akapona.
We laid hands. We prayed like 20 minutes. He came healed.
Ninapoongea mpaka sasa hivi ni mzima kabisa, ni mzima kabisa.
As I speak to you till now, he is healed completely. He is healed completely.
Sikiliza nikwambie, shetani anaweza kufunga mtu, shetani anaweza kufunga maisha ya mtu, lakini sio ya mtoto wa Mungu, sio ya mtoto wa Mungu, sio ya mtoto wa Mungu.
Listen to me. The devil can tie somebody. The devil can bound the life of people. But not you, a child of God. Not of a child of God.
Ukimwamini Yesu Kristo umekuwa huru.
When you believe Jesus Christ, you're healed.
Maandiko yanasema Roho ndio Bwana, ndiye Roho.
The scripture says, the Lord is the Spirit.
Anasema na palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
And where the Spirit is, there is liberty.
Roho wa Bwana yuko wapi?
Where's the Holy Ghost?
Yuko ndani yangu.
He's in me.
Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Where the Holy Ghost is, there is liberty.
Kwa hiyo Roho akikaa ndani yako, it is a sign you are a free person, free from demonic bondages.
When the Holy Spirit dwells in you, ni ishara wewe ni mtu huru. Huru. Mbali na vifungo vya kipepo.
Ukiwa na Yesu wewe ni salama.
When you have Jesus, you are safe.
Ukiwa huna Yesu wewe sio salama.
You don't have Jesus, you're not safe.
Nisikilize, watu wa Dar es Salaam wanapenda maombezi, wanapenda kuwekewa mikono, hawapendi kukaa na Yesu, hawapendi kutembea na Yesu, hawapendi kwenda na Yesu.
Listen to me. People of Dar es Salaam, they love prayers. They love to be laid hands on. They don't want to stay with Jesus. They don't walk with Jesus. They don't walk with Jesus.
Ndio maana wengi wanageuka vituko, wanakwenda kanisani lakini maisha yao hayabadiliki, ni yale yale.
That's why a lot of them, they turn to strange things. They go to church, but their lives don't change. They're the same way.
Yesu anasema nifuateni, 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 nitawafanya, nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu.
Jesus says, follow me, follow me, follow me. I will make you. Follow me. I will make you fishers of men.
Usimsikie Yesu kanyamaza, fanya maamuzi ya kumfuata.
Don't hear Jesus and decide to follow him.
Yuko mtu kule ng'ambo ya Wagerasi,
There's somebody at Gennesaret that scripture says he was crazy.
maandiko yanasema alikuwa kichaa, alikuwa anafungwa kwa minyororo na alikuwa anakata minyororo ng'ambo ya Gerasi, anaenda makaburini.
He was tied with chains. And he was breaking the chains in Gennesaret. He was going to the tombs.
Kwa nini aende makaburini?
Why is going to the tombs?
Kwa nini aenda makaburini?
Why is going to the tombs?
Amen.
Amen.
Akikata zile kamba anakimbia kwenda makaburini.
When he breaks the chains, he goes to the graveyards.
Siku moja akakutana na Yesu, akakutana na Yesu.
One day, he met Jesus. He met Jesus.
Ukikutana na Yesu ni wakati wako wa uhuru, sio wakati wa kuaibika.
When you meet Jesus, it's your time for freedom. No time of shame.
Ni wakati wako wa kuwa huru.
It's your time to be free.
Hujaja hapa kwa bahati mbaya.
You didn't come here for bad luck.
Yesu anaiona kesho yako.
Jesus knows your future.
Ukiendelea na hiyo safari bila yeye, utayaua maisha yako, utahatarisha uzima wako, utaharibu hatima yako.
When you continue that journey without him, you'll kill your life. You'll destroy your future.
Anataka aende na wewe, anataka aende na wewe.
He wants to go with you. He wants to go with you.
Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
When he saw Jesus afar, he ran off and worshipped him.
Mstari wa 7, alipiga mbio akamsujudia alipomuona Yesu kwa mbali.
Verse 7, he ran and worshipped him when he saw Jesus afar off.
Huyu mtu alikuwa na mapepo.
He had demons.
Mstari wa 7, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Verse 7, and cried out with a loud voice and said, what have I to do with you, Jesus, thou Son of the Most High God? I adjure you by God, don't torture me.
Mstari wa 8, mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Verse 8. Verse 8. For he said unto him, come out of the man, thou unclean spirit.
Watu wa familia huyu mtu walikuwa wanasema ana kichaa, amechanganyikiwa.
People of this family, they said he's mad. They is crazy.
Lakini Yesu anasema pepo mchafu, pepo mchafu.
But Jesus says, unclean spirit, unclean spirit.
Kuna mtu anaweza akasema mimi nina kiu sana ya pombe, yaani mimi nikiona wanawake nachanganyikiwa, siwezi kukaa bila kulala na mwanamke, siwezi kukaa bila kufanya zinaa, siwezi kutumia smartphone nisiangalie pornography, siwezi kwenda kuoga nisifanye masturbation.
You know, somebody can say, I have thirst for alcohol. When I see alcohol, I'm crazy. I can't stay without sleeping with women. I can't stay without fornication. I can't use smartphone without watching pornography. I can't bath without doing masturbation.
Anasema tu ni masturbation, sio pornography, ni pepo mchafu, ni pepo mchafu, ni pepo mchafu.
And say it's just masturbation. It's not a pornography. It's an unclean spirit. It's unclean spirit.
Wewe unaona ni kama tabia, lakini Yesu akiangalia anaona ni pepo linataka kuharibu maisha yako, linataka kuua maisha yako, linataka kuharibu kesho yako, ni pepo mchafu.
Unclean spirit. It's like a habit. But when Jesus looks, he says it's a demon. Wants to destroy your life. Wants to kill your life. Wants to destroy your future. It's a demon.
Yesu akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu, mtoke mtu huyu.
And Jesus told him, you unclean spirit, come out of this man. Come out of this man.
Kumbe inawezekana pepo kutoka.
It is possible the demon to come out.
Amen.
Amen.
Kumbe inawezekana pepo kutoka.
It is possible for the demon to come out.
Ukiendelea na ile andiko mstari wa 8, mstari wa 9, tuendelee mstari wa 9.
If you continue this scripture, verse 8, verse 9. Let's go verse 9.
Akamuuliza, jina lako nani?
And he asked him, what is the name?
Akamjibu, Legion, kwa kuwa tu wengi.
And he answered, my name is Legion, for we are many.
Legion maana yake jeshi, majeshi.
Legion means an army.
Kwa hiyo hakuwa na pepo moja, yalikuwa mengi mpaka akamfanya kichaa.
army. Not just one demon. There were many. And they made him mad.
Hakuwa na pepo moja, yalikuwa mengi mpaka akamfanya kichaa.
He didn't have one demon. There were many. And made him mad.
Kule Msitu wa Tembo, kwenye kambi kama hii ya Metamorpho, aliletwa kijana mmoja kutoka Tanga ambaye naye alichanganyikiwa, kichaa, anapenda kukimbia akae porini, akae mashambani.
In Msitu wa Tembo, in a camp like this, Metamorpho, one young man was brought from Tanga. He was mad. He was crazy. He was walking, running in the forest and in the farms.
Ndugu zako wamemleta wanaogopa.
His relatives brought him, they were afraid.
Aliondoka ni mzima, alirudi kambi nyingine akiwa mzima.
He went back home and came back the next camp healed.
Wao walikuwa wanaona ni kichaa tu, kwamba sio atakuwa amevuta bangi.
They saw just a mad and maybe has smoked marijuana.
Kuna kitu ambacho kinakupa hiyo kiu ya uovu.
There's something that's giving you that thirst for sin.
Lazima ujiulize nini kinakula, kwa nini kinanifanya niishi maisha machafu?
Ask yourself, what is causing you to live a life of sin?
Kwa sababu Yesu anatoa ile pepo, analiambia pepo mchafu.
Jesus says, you unclean spirits, come out.
Maana yake pepo mchafu anakula vitu vichafu.
Unclean spirits eat dirty things.
Kwa hiyo hamu ya vitu vichafu ulionayo ni kwa sababu ya pepo mchafu.
The desire for filthy things is because of the unclean spirit.
Akitoka huyo pepo mchafu, anaingia Roho Mtakatifu.
When that unclean spirit leaves, the Holy Spirit comes in and your life has changed.
Maisha yako yamebadilika. Maisha yako yamebadilika.
Your life has changed.
Maisha yako yamebadilika.
Your life has changed.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
And he sought him much not to send them out of the country.
Kama if Jesus he showed even mercy to devils.
Kama Yesu alionyesha rehema kwa mapepo, Jesus had compassion to the demons and say, oh, go to the pigs.
Yani Yesu aliyahurumia mpaka mapepo. Akaambia haya, kaingieni kwa nguruwe. Vipi kuhusu wewe?
How about you?
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu hawezi kukutupa.
Jesus can't throw you away.
Yesu hawezi kukuacha.
Jesus can't leave you.
Lazima usiku wa leo upokee msaada wa Mungu ambao hautausahau, na kulazimisha upige hatua, utoke mahali ulipo uende pale ambapo Mungu anataka uwepo.
This night, you must receive the help from God that you'll never forget. I force you to take a step, to come out of where you are and go where God wants you to go.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of the Lord Jesus, no matter what, even if it was done when you were born, whatever of darkness, every foundation of evil that were laid to destroy your life, let it be broken now.
Haijalishi ni nini, hata kama kilifanyika ukiwa unazaliwa, chochote cha giza, misingi yote ya uovu iliyowekwa kuharibu maisha yako ivunjike leo. Kila madhabahu za kipepo zipasuke leo.
Every altar of demons, let it be destroyed today.
Moto wa Roho wake uteketeze leo kila vyanzo vya giza kinyume na maisha yako.
Let the fire of the Spirit burn and burn every source of darkness against your life.
Wewe sio mali ya shetani, wewe sio mali ya wachawi, wewe sio mali ya mapepo, wewe ni mali ya Yesu, wewe ni mali ya Mungu.
You are not the product of, you are not the possession of witches. You're not the possession of demons. You're the possession of Christ. You are the possession of Christ.
Yoshua 1:3 kuhusu kumiliki, anasema popote pale zitakapokanyaga nyayo zenu ninyi mmepamiliki.
Joshua 1 verse 3 about possession. Whatever your feet steps, you have possessed it.
Moja ya hatua ya kumiliki ni kuweza kufika kwenye eneo unalotaka kulimiliki.
One of the steps to possess is to be able to reach in that place that you want to possess.
Lazima ujiulize unataka kumiliki nini?
Ask yourself, what do you want to possess?
Tunapozungumzia kumiliki, usiende moja kwa moja kwenye vitu, inaanzia rohoni.
When we speak of possession, don't go completely in things. It begins in the spirit.
Ndio maana anazungumza kuhusu ukuhani
That's why it says of priesthood and kingship.
na ufalme. Lazima ufahamu kwamba Mungu akihusika kwenye vitu vidogo, hivyo vitu vinakuwa vikubwa.
You must know that when God is involved in small things, those things become great.
Mungu akihusika kwenye vitu vilivyo vya kawaida, hivyo vitu vinakuwa sio vya kawaida tena.
When God is involved in normal things, those things become abnormal.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nataka nione mtu ambaye anataka kumuona Mungu kwa maisha yake.
I want to see a person that wants to see God in his life.
Nataka nimuone mtu ambaye amechoka na maisha ya kawaida.
I want to see a person that is tired of a normal life.
Nataka nimuone mtu ambaye amechoka kuendelea kuteseka, amechoka na maisha duni, amechoka na hali duni.
I want to see a person that is tired to be tortured, to have a small life,
Anasema leo nataka nione Mungu akibadilisha maisha yangu.
and said, I want to see today God changing my life.
Leo nataka nione mambo yakibadilika.
I want to see today things changing.
Leo nataka nione huzuni ikiondolewa, taabu ikiondolewa kwa jina la Yesu Kristo, matatizo yakiondolewa, mabaya yakinyamazishwa.
I want to see today grief being removed, sin being removed in the name of Jesus. Problems being removed.
Rakabale kata askabaladabai.
Malaka paradaba, branda katalakaba, brasoko palakaba.
Baba wa mbinguni, ninazisihi nguvu zako zigeuze maisha ya watu hawa.
Kitu kitoke and change the lives of these people.
Ninasihi upako wa Roho Mtakatifu ugeuze maisha ya watu hawa.
Ebalaka parada.
Watu hawa wanakupenda, watu hawa wanakutaka wewe, watu hawa wanakuhitaji wewe.
Change the lives of these people. Let they love you. They love you. They need you.
E Bwana wasaidie, E Bwana wasaidie, E Bwana wasaidie.
Oh Lord, help them. Oh Lord, help them. Oh Lord, help them.
Naziitia nguvu za Mungu, naita upako wa Roho.
I call upon the power of God and the anointing of the Spirit to help them.
E Bwana wasaidie, E Bwana wasaidie.
Oh Lord, help them.
I pray, help them, O Lord, help them, O Lord.
Ninaomba, help them, oh Lord. Wasaidie Bwana.
E Bwana wasaidie, wasaidie
Baba
Kaparadaba.
wanawake hawa,
wasaidie, Katika jina la Yesu,
Help these Women.
Wasaidie wanaume hawa,
Help this man.
katika jina la Yesu,
wasaidie vijana hawa,
Help this young man.
katika jina la Yesu.
wasaidie wazee hawa, wasaidie kina
Help this old man.
Rakata
baba hawa,
Help these fathers.
zete zete
wasaidie kina mama hawa,
Help these mothers.
zata rabaradaba
wajue kwamba wewe upo na kwamba wewe
Let them know that you're present
zekete bozota
unawapenda.
and you love them.
Ninawatoa
I remove them
rakabababababa
kwenye vifungo vya muda mrefu,
from bondages of long time.
lekablado zota bradazi
ninawatoa kwenye mateso ya muda mrefu,
I remove them from long time suffering.
mandarabababababababa
ninawatoa
I remove you
lekoblado zunta
kwenye vifungo vya uchafu, kwenye vifungo vya
from bondage of filthiness,
rakatakatayata
dhambi,
filth and sin.
zeterede zedida
ninawatoa kwenye maisha
I remove you
lekoblado zoto
magumu, kwenye
from difficult life
brada
umaskini,
and
zeterede
kwenye madeni,
poverty and
bozatayaba.
kwenye huzuni,
Toka, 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 toka.
debts.
ninawatoa
I
Kuwa huru kwa jina la
mahali
remove you
Yesu.
ambapo sio pa kwao,
Free, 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 free.
from the place that's
In the mighty
ninawatoa
not yours.
name of Jesus.
mahali pa gizani,
In the mighty name of
From
nawaingiza nuruni,
Jesus.
darkness, I enter into light.
In the mighty name of Jesus.
nawaingiza mahali pa baraka, nawaingiza mahali pa
I enter into the place of blessing, the
La ta la
utukufu,
place of glory.
ta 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 ta.
nawaingiza mahali pa nguvu,
Leke te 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 te.
I enter into a place of power.
nawaingiza mahali pa ushindi,
Shate te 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 te.
I enter into a place of victory.
nawaingiza mahali pa neema,
La sete de zita.
I enter the place of grace.
nawaingiza mahali pa ukuu,
I enter the place of greatness.
Rakabada bada zita.
nawaingiza mahali pa uweza, kwa
I enter the place of power.
Leko brada sete.
jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pray.
Rakabadabados.
Omba.
Jalagabadagabadagaba,
Ishakabadabadabadabo.
Malakaparada bazota palakabagada.
Lekada. Omba acha kushangaa, omba, omba, omba.
mazagabalagadabazagalagaba,
Pray, pray, pray,
Acha
lepradabazagalagadagaba,
pray, pray.
kushangaa.
Don't look at
Pangilia maisha
epradagazagalagalagalagaba,
your neighbor.
yako. Pangilia miezi yako 12.
mandragabazagalagabagaba, lepradabozotezeira,
Make sure you pray.
Saberabos.
lakadabozopregadagaba.
Balakata la
Pataramanderedebos.
Omba kila moja, omba kila
shanta la kaba. Brasko
Rakababababababa.
moja, tamka
palanta la kabayata.
Lekoplade
usinyamaze,
Brada
zoto brada zi.
tamka usinyamaze, usikae kimya,
baba baba. Pray, don't be silent.
Rakabababababanto.
Stay silent.
zungumza neno,
Izaterede bozezita.
Pray, speak a word.
tamka neno.
Lekoplade zonta radazito.
Speak a word. Manta la kayadaba.
Rekete kete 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 adate.
Rakaposka palata.
Jata.